Jina lake anaitwa Nkululeko Dlamini. Huyu ni mkufunzi wa mazoezi kutoka nchini Afrika Kusini na anajulikana kwa aina ya mazoezi yaitwayo Core Training, ambapo amekuja nchini Tanzania katika bonanza lililoandaliwa linalojulikana kwa jina la Kuwa Fit Gym iliyopo Njiro, lengo lake ikiwa ni kuhamasisha michezo na mazoezi kwa ajili ya kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza katika jamii. Kwa mujibu wa mwandaaji wa bonanza hilo, amesema kwamba bonanza hilo linataraji kufanyika Jumamosi Juni 29, 2024 katika viwanja vya General Tyre mkoani Arusha.
Okay, kwa majina mimi naitwa Benson Godfrey Mushi, ni mkufunzi wa mazoezi kutoka Kuwa Fit Gym ambao pia ni owner, na pia tuna host Kuwa Fit Bonanza ambao ni bonanza ya aina yake ambayo tutakuja kuifanya tarehe 29 Juni Jumamosi, ambayo itakuwa ni bonanza ambayo itakuwa inahusisha wana mazoezi na wana michezo kutoka sehemu tofauti tofauti, na pia kutakuwa pia na mashindano mbalimbali ambayo watu wataweza kuyafanya, na pia kutakuwa kuna mambo mbalimbali ambayo kutakuwa na masuala ya Family Fun Day, kutakuwa na activities nyingi ambazo zitahusisha watu wengi kutoka Arusha. Lakini ukitoa hivyo pia tumeweza kusema tuwaalike wakufunzi kutoka sehemu mbalimbali ambao wanatokea ndani ya Arusha, nje ya Arusha na pia ndani na kutoka nje ya Tanzania, na mmojawapo ni King of Squat Nkululeko ambao tuko naye hapa. Nadhani pia anaweza akaelezea kidogo kuhusiana na yeye mwenyewe, historia yake kidogo.
Okay, hebu tuambie hilo bonanza litaanza muda gani, litahusisha watu gani, na labda kama kuna kiingilio na litakuwa wapi?
Okay, bonanza litafanyika kama nisema kesho tarehe 29 Juni, na ni bonanza ambalo litakuwa na kiingilio. Kiingilio chake kitakuwa ni 35,000 kwa watu wazima na kwa watoto itakuwa ni 15,000. Na tumesema tuwalenge watu wote, hatujalenga tu watu wa mazoezi, tunalenga watu wote kwa sababu kikubwa lengo la hili bonanza ni kuhamasisha michezo na pia kuhamasisha afya bora kwa kuweza kufanya mazoezi. Kwa hiyo tunalenga kuweza kueradicate ama kuondoa matatizo ya magonjwa ambayo sio ambukizi kwa kufanya hivi. Na kama tulivyosema kwamba ni bonanza aina yake haijaifanyika sehemu yoyote. Kwa hiyo tutahusisha gym members kutoka gym tofauti tofauti na vitu kama hivyo.
Okay, kwa nini mlimchagua huyu King of Squat kuja hapa Tanzania kwa ajili ya hilo bonanza na upatikanaji wake ulikuwaje?
Kiukweli tulimfikiria Nkululeko kwa namna moja ama nyingine kwa sababu yeye ni mtu mashuhuri sana kwenye tasnia ya mazoezi. Ni mtu ambaye amejenga jina lake kwa muda mrefu, ni mtu ambaye watu wengi sana wanamfuatilia na ni mtu ambaye pia anapenda kutoa support kwenye masuala ambayo yanahusiana na michezo na mazoezi. Kwa hiyo upatikanaji wake ulikuwa sio mrahisi, tulikuwa tunawasiliana kupitia mtandaoni kwa muda kidogo na tuliweza kumuonyesha uhitaji wetu juu ya yeye kuwepo kwenye bonanza, tukijua kwamba watu pia wataweza kuvutiwa kwa ufanyaji wake wa mazoezi ambao unajulikana hata kwenye mitandao tunamuita King of Squat kwa sababu ni mtu ambaye ametengeneza reputation yake kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo tukasema kwa heshima kubwa ni kwamba tuweze kumwalika mtu ambaye ana jina lake na pia mtu mwenye heshima kubwa kwenye tasnia hii kwamba aje kuwa kama one of the people ambao atakuja kusherehesha shughuli hii.
My name is Nkululeko Zain Dlamini, known as King of Squat. I'm from South Africa, KwaZulu-Natal, the place they call Ladysmith, Ezakheni, Section A. I'm here in Tanzania, Arusha, Bonanza, to give the people of Tanzania the fitness and the wellness through fitness and squatting routine. What I'm doing, people, they know I'm doing the squat. Then I found the Ben on social media. Then he texts me on the email. Then we talk there. Then he invites me to join them. They have a function, funny, everything for the community to do. Then he asked me to come and support that community in Arusha, Bonanza. The gym we here to support is Fit Bonanza here in Arusha. And so far, I'm happy to be here. They take care of us. We come here, then we're happy. Now we're ready to show them what we're capable to do.
Ni kwamba amefurahi kufika hapa na ni kwamba ni Alijua kwamba alipata taarifa kutoka kwangu na tuliweza kuwasiliana kupitia social media na nikamtumia paka email kwamba tuweze kuangalia kama tunaweza tukampata, anaweza kutusaidia kuhusiana na swala letu ile la Bonanza ambayo tunaifanya tarehe 29. Kwa hiyo kwa kulingana na jinsi tulivyoongea akaona kwamba ana nafasi, akasema okay fine, anaweza akaja kama mgeni ambao anaweza akaja akasherehesha. Lakini kitu kingine kikubwa ni kwamba anajua kwamba gym yetu Kuwa Fit ni kati ya gym ambayo itakuwa na participate siku hiyo kwenye Kuwa Fit Bonanza. Kwa hiyo anahamasisha watu pia waweze kufika.
Thank you. The kind of squat we're doing, we call it core train. I created by myself through while I was playing soccer. I was playing soccer professional in South Africa, Jomo Cosmos, years before. Then I go to Swaziland also playing soccer. So while I'm done with that, I come, then I create the exercise that we call it core train, what we're doing right now. Then I saw everyone was doing the same thing. So I think, no, let me come with something that's what helped me when I was young. Then I create this exercise, core train, the squatting routine.
Hii aina ya squat ambayo anaifanya yeye ni squat ya aina tofauti na ni squat ambayo yeye mwenyewe ameitengeneza kwa kipindi ambacho ni kirefu, kwa sababu yeye alikuwa anacheza mpira. Alivyokuwa mchezaji mpira ni kwamba aligundua kuna routine ambazo anaweza akazifanya ambazo zilikuwa zinamsaidia sasa kwenye nguvu za miguu ambayo inaitwa core training. Kwa hiyo so far akaja akaifanya kama ni official way ambayo yeye anaweza kuitumia kufanya mazoezi ya miguu. Kwa hiyo core training squatting ni kwamba yeye mwenyewe ndo ameweza kuidevise, yeye mwenyewe ndo ameweza kuigundua, na so far watu wengi wameweza kujaribu na imekuwa more effective na ndio imemfanya kuwa na nguvu aliyokuwa nazo na mwili aliokuwa nao sasa hivi.
You to be clarify about that, squat or this core train I'm talking about is not for the women only. Just the women, they like to do the lower body more than upper body. And guys, they want to do upper body than lower body. And if you be specific, you need to do everything in your body to balance. You need to do upper body and lower body. So core train is for everyone, it's for women, it's for the male. It's not for women only. Just because the women, they like it because they see the results on them.
Kwamba njia yake ya kufanya mazoezi sio imetarget sana sana wanawake, hapana. Ni kwamba wanawake wanapendelea sana kufanya quad kwa sababu wanaona wanapata matokeo haraka haraka zaidi kuliko kutumia njia nyingine. Lakini pia wanaume wanaogopa kufanya mazoezi kwa sababu labda wanaweza kuwa na hofu kwamba inaweza kugusa makalio tu. Hapana. Anavyosema ni kwamba mazoezi haya yanagusa misuli aina tofauti tofauti. Unaona kama inaweza kugusa hamstring, inaweza ndio ikagusa glutes ambayo ni makalio, lakini not necessarily misuli ambayo ni ya tumbo, umeona. Kwa hiyo inakuta inagusa vitu vingi, na wanaume wengi wanapendelea sana kugusa sehemu ya juu ya mwili, upper body. Kwa hiyo wanapenda kupiga mazoezi kama tuseme hivyo chest na nini, lakini sio sahihi. Kwa jinsi anavyosema is not right. Unatakiwa balance juu na chini, unatakiwa kuwe sahihi, yaani kuwe sawa. Kwa hiyo kwenye kufanya mazoezi ni jinsi unavyojipangilia, unatakiwa juu na chini kuwe sawa. Kwa hiyo unatakiwa balance kwenye ufanyaji wako wa mazoezi. Lakini kwa kukazia alichokisema, ufanyaji wake wa mazoezi unasababisha matokeo haraka kwa wanawake, kwa wanawake wanayapendelea zaidi.